Kombolewa na Yesu aliyenihurumia kwa bei ya mauti. Kombolewa, kombolewa, kombolewa na kombolewa. Haleluya, kombolewa. Oh, ah, wake kukombolewa na furahi kulionyesha pendo, oh, nimekuwa mtoto. Kombolewa, kombolewa na kombolewa, haleluya, kombolewa. Ah, ah, mwana wake kweli. Inamisha kichwa chako na moyo wako, mshukuru Mungu kukuonyesha mambo haya. Nabii akasema, mimi ndiye mtu mwenye furaha kuliko wote, kwa kuwa Mungu amenionyesha mambo haya. Nawe sema hivyo kwamba wewe ndiye mtu uliye na furaha kuliko wote, kwa maana Mungu amekuonyesha haya. Umeona mpango wa Mungu, umeona mpango wa ukombozi wa Mungu, jinsi vipeo vyake vilianguka Edeni na jinsi ambavyo ametumia miaka 6,000 kuvirudisha vyote viwili, Adam na Hawa, na sasa vinarudi Edeni. Sio muda mrefu, sio muda mrefu Mungu anakamilisha kipeo hiki, na ndio maana ameleta ujumbe huu wa kukamilisha kipeo, na baada ya hapo atatawala nao. Inamisha kichwa na moyo tuombe.
Amina.
Baba, neema hii ni kubwa, hata hatujui tueleze nini.
Amina. Amina.
Vile umetupenda, hakika unatupenda.
Amina.
Bariki mkutano huu, bariki ndugu na dada, bariki ndugu zangu wote, mashemasi wetu, wadhamini wetu, washikilia vyombo, wachukua video, wote waliokuja kwa mkutano, naomba uwabariki, wape ufufuo wa mtindo wa kale, wape nguvu za mtindo wa kale, wape ile dini ya mtindo wa kale, wape ibada za mtindo wa kale, ile ibada ya kale ya kulia machozi, ile ibada ya kale ya kujidhiri chini ya Mungu, ile ibada ya kale ya kuweza kuzama katika roho, ile ibada ya kale ya kuishi maisha matakatifu, ibada ya kuishi maisha ya hofu ya Mungu. Rejesha mambo yote uliyoahidi kurejesha. Rejeshe bibi harusi, turejeshe wanaume kweli kweli wanaosimamia nyumba zao kwa upendo, turejeshe wadada kweli kweli, wake za wandugu walio mfano wa kanisa, wadada wastahiki, wadada wazuri wawezao kuitwa wabarikiwa na watoto wao, na hata mume wake akamwita mbarikiwa, na akasema binti za watu wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Baba, tupatie nyumba za familia za waaminio zilizojaa upendo wa Mungu na kujaa Roho Mtakatifu. Tupe nyumba zilizojaa amani ya Yesu Kristo. Tupe nyumba zilizojaa maombi na ibada. Tupe nyumba zilizojaa watoto wenye adabu na watoto wenye hofu ya Mungu na mabinti ambao wako vizuri na vijana wa kiume waliosimamia ujumbe. Tupe maisha hayo Bwana. Asante kwa ujumbe, asante kwa neno, asante Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya ujumbe. Kama sio wewe, sijui tungekuwa wapi. Wewe ndio umetuleta umbali huu, wewe ndio umetuongoza umbali huu. Asante kwa neno la ajabu, ujumbe wa ajabu, waaminio wa ajabu. Asante Bwana. Tunailisha kwa muda ibada hizi, tunaomba kwamba utakutana nasi tena, utatusaidia. Tunajisikia amani na raha, tunajisikia kupona kiroho na kimwili, tunajisikia kupona kila hali, tunajisikia raha, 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 raha. Na Daudi akasema, kikombe changu kinafurika, kikombe changu kinafurika, kikombe cha wokovu kinafurika.
Asante Baba, asante kwa raha hii, ninajiachilia kwako, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Karibu kiongozi wa nyimbo,